Mathayo Mtakatifu sura ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Nasoma.
Amina.
Yes.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka, kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni maandiko ambayo yanapatikana katika kitabu hiki. Tunasoma ni habari za Bwana wetu Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hajapaa kwenda mbinguni,
Ndio.
hapo alikuwa bado hajapaa kwenda mbinguni, lakini tunasoma maandiko kwamba hata sabato ilipokuwa imekwisha, Mariamu na Magdalena, Biblia inasema kwamba waliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ninakazia sana ni juu ya Mariamu na Magdalena, juu ya kuondoka kwao kwenda kumtazama Yesu ambaye alikuwa amezikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaongelea ni habari za mama huyu Mariamu na Magdalena ambao walikuwa wamejiandaa kuondoka kwenda kumwangalia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya hapo tunasoma kwamba huyu Mariamu na Magdalena wao walikuwa wanajua kabisa dhahiri kwamba Yesu amekwisha kuzikwa. Yesu amekwisha kuzikwa na juu yake pamewekwa jiwe ambalo limevingirishwa, yupo ndani ya kaburi.